Wala mjumbe yoyote atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayedai utume baada ya Muhammad, huyo atakuwa ni nabii feki na ana wazimu. Ni nabii feki na ana wazimu na ana matatizo ya akili. Mathali wa mathalul anbiya, Mtume anasema mathali wa mathalul anbiya kamathali rajulin bana daran fa atammaha wa akmalaha illa mawdi'an labina, mfano wangu mimi na mfano wa manabii wengine, kamathali rajulin bana daran, ni kama mfano wa mtu ambaye aliyejenga nyumba, fa atammaha wa akmalaha, akaitimiza ile nyumba na akaikamilisha vizuri, imekamilika, jengo limekamilika, illa mawdi'an labina, isipokuwa sehemu moja tu ya tofali. Ikawa sasa faja'ala an-nasu yanzurunaha wa yata'agabuna anha, ikawa watu wanatazama lile jengo na wanashangaa, jengo zuri, lakini mbona kuna sehemu ya tofali alijakamilika? Mtume anasema fa ana mawdhi'u labina ji'tu khatamtu al-anbiya, mimi ndiyo mwisho, mimi ndiyo mahala palile tofali, nimekuja kuhitimisha utume. La nabiyya ba'di wala rasul, hakuna mtume baada yangu, min al-anbiya wala min al-mursalin. Huyu ndiye mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwetu sisi kama Waislamu ni nurun, ni rahma na ni baraka kubwa. Tuna kila sababu ya kuonyesha heshima na mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule Zanzibar hivi karibuni, nimalizie, alitokea mama mmoja mwanamke anadai utume. Alianza muda mrefu, wakati ule aliwahi kuja kwangu yule mama, lakini bahati nzuri ikawa pia anahusika katika nasaba yetu. Yule binti ni binti wa Kihaya katika familia ya kina Kagire. Kina Kagire. Ah, Swedi upo eh? Wahaya wenzako mnafujo sana nyinyi. Sasa alikwenda Zanzibar kule kaishi, akatangaza utume wake. Serikali ya Zanzibar iko makini, haitaki upuuzi hata kidogo. Wamemkamata wakamweka ndani. Wamemkamata yule nabii mwanamke, na mliona kwenye vyombo vya habari.